Mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF Profesa Godius Kahyarara ameonyesha nia ya mfuko huo kuwekeza katika rasilimali mbalimbali zilizo ndani ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC kwa manufaa ya pande zote mbili.
Akizungumza baada ya kutembelea studio za TBC katika makao makuu ya shirika hilo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa NSSF amesema amefurahishwa na mwaliko huo kwa kuwa TBC ni jicho muhimu kwa taifa katika upashaji wa habari. Taarifa zaidi inasomwa kwako na Edward Kondela.
Mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF Profesa Godius Kahyarara ametembelea makao makuu ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC jijini Dar es Salaam na kushuhudia studio zinazotumika kwa ajili ya matangazo ya redio na viwanja vinavyomilikiwa na shirika hilo. Baada ya ziara yake katika makao makuu ya TBC, mkurugenzi mkuu wa NSSF ameonyesha kuridhishwa na utajiri wa rasilimali za shirika hili, hususan ardhi, huku akisema rasilimali hizi zikiendelezwa zitanufaisha mashirika haya mawili na jamii kwa ujumla.
Chombo cha habari cha umma, na sisi kama NSSF ni shirika la umma. Kwa hiyo katika kutembelea na kufahamiana kwamba wenzetu TBC wanafanya nini na kuelimisha kitu ambacho sisi tunafanya kama NSSF. Kwa hiyo nafasi kubwa tumeitumia hiyo katika kufahamiana na kuelezana majukumu ya kila shirika kwa maana ya TBC na NSSF, na vile kuangalia ni kwa namna gani haya mashirika mawili ya umma yanaweza yakasaidiana katika mambo yetu tunayofanya katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba ameelezea kuridhishwa kwake na hatua ya mkurugenzi mkuu wa NSSF kuitikia wito wa kuitembelea TBC na kuonyesha nia ya kuwekeza na shirika hili.
Uchumi, na wakati huo huo tunatoa fursa kwa NSSF na yenyewe kuwekeza katika namna ambayo itakuwa na manufaa makubwa zaidi. Unajua, kuwekeza katika shirika kama TBC unawekeza katika swala muhimu sana katika nchi, kwa sababu kila nchi duniani, nchi zote kubwa zilizoendelea wanacho chombo cha kitaifa ambacho chenyewe ndio kinacholinda fikra, falsafa, utamaduni, matarajio ya wananchi wote wa nchi ile kwa ujumla.
Amesema shirika lina maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya uwekezaji kwa ustawi wa TBC na jamii kwa ujumla. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.
Naam, ni taarifa yake Godfrey Mbuya kama ilivyosoma kwake na Edward.